Hekalu la Bwana la Roho Mtakatifu, na ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yetu, ama sanduku la agano linakaa ndani yako. Sema sanduku la agano likaa ndani yangu. Sema Roho wa Bwana anakaa ndani yangu. Sema uwepo wa Bwana unakaa ndani yangu. Kwa hivyo Bwana anakaa kwa ndani yako in form of Holy Spirit. You host the presence of God in form of Holy Spirit. Na kwa hivyo ukijua that you are a custodian of great power of God himself, of his presence through the Holy Spirit, utaanza kukaa jinsi ile. Bwana asifiwe sana. Na acha nikuonyeshe jambo. Matthew 16:18, Bwana Yesu alisema hivi, "Upon this rock I will build my church." Juu ya huu mwamba nitajenga hekalu yangu na malango ya kuzimu hayatafaulu. Ile kanisa ambayo Bwana amejenga, ambayo wewe ni wewe na mimi, Bwana atarajii malango ya kuzimu ya faulu. Nasema na sababu umejua kwamba wewe ni hekalu ya Bwana na unabeba sanduku ya agano ndani yako, kutoka leo hakuna vita ambavyo utapoteza kwa maisha yako. Nasema kutoka leo pasiwe vita ambavyo utawahi poteza kwa maisha yako yote. Kutoka leo pasiwe malango ya kuzimu ambayo yatawahi faulu kwa maisha yako. Sema amen ya nguvu kama unaamini. Nasema kutoka leo malango ya kuzimu yasiwahi faulu kwa maisha yako. Hata kama malango ya kuzimu ni magonjwa, yasiwahi faulu kinyume na wewe. Malango ya kuzimu aina ya umasikini yasiwahi faulu kinyume na wewe, kwa maana wewe ndio kanisa ambaye inabeba sanduku ya agano ambayo Bwana alisema malango ya kuzimu hayatafaulu. Yakifaulu ni wewe utakuwa umeyakubalia. Yakifaulu ni wewe utakuwa pengine ule uwepo wa Bwana umeudhibiti, umeufungia ama ume